Taarifa kutoka kwa mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa zinasema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu, mbunge wa Singida Mashariki aliyejeruhiwa jana kwa risasi alipokuwa huko kwake mjini Dodoma, anaendelea vizuri. Hiyo ni baada ya kuwa amepelekwa jijini Nairobi kwa ajili ya matibabu baada ya kuwa amefanyiwa matibabu ya awali Dodoma mara tu baada ya kupelekwa hospitali kutokana na tukio hilo. Na sasa Mchungaji Msigwa ametumia mtandao wa Twitter kueleza hali hii. Ametweet, tulifika salama, tuendelee kumwombea ndugu yetu Lissu, anaendelea vizuri na matibabu. Alisafirishwa jana na miongoni mwa watu ambao wamekwenda naye ni pamoja na yeye mwenyewe Mchungaji Msigwa, Freeman Mbowe pamoja na mke wake. Wamekwenda pamoja kusindikiza shughuli hizi za matibabu. Lakini hapo awali kabla ya kupelekwa, Mchungaji Msigwa alitumia Instagram kuweka ujumbe huu akisema, napenda kuwajulisha kwa mara nyingine kwamba Lissu wetu anaendelea vizuri, ametoka chumba cha upasuaji na hali yake inaendelea kuimarika. Matibabu yake yanashughulikiwa kikamilifu na wabunge wa Ukawa, chama chake na baadhi ya marafiki zake. Hii ni baada ya serikali kukataa kumtibia nje ya nchi na sisi kukataa kumtibu ndani ya nchi kwa sababu ya usalama wake. Hivyo basi tunaomba kila anayependa kuchangia matibabu ya Lissu kwa kiasi chochote alichonacho kutuma mchango wake kupitia namba 0759 86 57 86, 0759 86 57 86, ambayo ni ya Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime mjini. Huyu ndiye aliyeteuliwa na uongozi kwa kazi hiyo. Hiyo ni taarifa ambayo ilitolewa na mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea, ambayo iliwekwa katika ukurasa wa Instagram wake Mchungaji Msigwa. Hapa na kuonesha picha hizi ambazo zinaonesha wakati anasafirishwa kwenda Nairobi kwa ajili ya kwenda katika hospitali hiyo ambayo bado haijatajwa, pengine ni kwa sababu za kiusalama na mambo kama hayo. Bado watu wanaendelea kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kurejea katika afya yake, na nasi pia tunamwombea Mungu aweze kumponya haraka, aweze kurudi katika kazi yake mwenye afya njema kabisa. Amen. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.